Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, kama kawaida yangu mimi ni kukuletea habari mbalimbali ili uweze kuburudika na habari hizi, lakini cha msingi ambacho mimi nakupenda na nakuhusia kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Leo nimetembelea tena katika mitaa ya kijana wetu Muhammad. Sitochoka kuja kwa sababu kuna mengi sana ambayo wanatoa na watu wanajifunza. Kwa nimekuja tena katika mitaa yake na nafikiri tutapata mengi kutoka kwake. Vipi kijana?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwema, habari za kazi?
Uko salama? Naona kitambo mzee.
Kitambo mambo ni mengi, sikukuu na mambo mengine yanaingiliana, kwa hiyo muda kidogo mtihani, lakini tumejibana hivyo hivyo ili kuja kutoa chochote kile ambacho kinapatikana katika dunia na katika mazingira mengine.
Sikukuu vipi? Iko vizuri kwako?
Sikukuu kama kawaida, halali mtu.
Halali mtu.
Halali mtu, inaendelea vizuri.
Okay, Ramadhani imemaliza sasa hivi na watu wapo katika sherehe za sikukuu. Una kipi cha kuambia wazazi kuhusiana na watoto wao kuhusiana na sherehe hizi za sikukuu?
Kwanza katika suala la sherehe ni suala ambalo manake neno Idi ni furaha ambayo kwamba inaambatana na sherehe. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa kwamba kwanza waangalie kwamba mavazi gani ambayo watoto wao watawavisha, kwa sababu mavazi muda mwingine inapelekea hata ili suala la ubakaji ikapelekea kwamba ikakuwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwanza wawavalishe watoto wao mavazi ya stara ambayo kwamba ni mavazi ya heshima yanayoendana na dini. Mavazi haya yatapelekea kumheshimu mwanamke na kuonekana kwamba ni kiumbe ambaye ana thamani sana, kwa sababu hata mavazi yanaashiria kwamba huyu aliyevaa ni mtu wa aina gani, ni wa heshima au si wa heshima. Lakini la pili, wazazi wanatakiwa wawe care, maana yake waangalifu na watoto wao. Tunaposema waangalifu, maana yake kwamba mzazi asimchukue mtoto akamkabidhi mtoto ili akaenda naye katika kiwanja, alafu yeye saa 6 ndo akafungua mlango ambao watapita watoto wake. Huu ni uzembe kwa kiasi fulani, kwa sababu huwezi mtu mzima na akili zako timamu ulijielewa na unajifahamu ukawaacha watoto ukawakabidhi mtoto mwenzake uende naye katika kiwanja, halafu wewe ukakaa baadaye ukawasubiri wao, kwa sababu dunia imejaa majanga tofauti tofauti. Kuna wabakaji, kuna wezi, kuna watu tofauti tofauti wabaya. Kwa hiyo wazazi lazima wawekea na watoto wao, kwa maana ya kwamba wawe waangalifu. Lakini pia katika mazingira ya viwanja wachague, je, kiwanja gani ambacho kwamba wataenda, kwa sababu wanaweza wakaenda katika viwanja ambavyo si vya heshima au wakaenda maeneo ambayo kwamba si ya heshima. Kwa hivyo ninachoambia wazazi wawe waangalifu na watoto wao, lakini vile vile na serikali imesaidia swala hilo kuweka ulinzi na usalama katika sehemu zote na katika sherehe zitakapoendelea katika muda wote ule, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Hilo.
Okay, jana mimi niliwahi kutembelea katika moja katika viwanja vya sikukuu hapa Zanzibar, kwa sababu kuna watu hawajui kama tuko Zanzibar. Sisi tuko Zanzibar, na jana nimetembelea kimoja katika viwanja vya sikukuu pale Kariakoo. Sawa, nimeona watoto wengi sana wanatembea vichwa wazi katika kipindi hichi cha sikukuu, lakini watoto hao hao wazee wao kipindi cha Ramadhani walikuwa wakiwavisha niqabu, wakiwavisha mashungi, lakini kipindi cha sikukuu jana Kariakoo watoto wengi sana, asilimia 85 wametembea wakiwa vichwa wazi. Unafikiri ni kwa sababu gani wazazi kipindi cha Ramadhani wanawavisha watoto wao mashungi na mahijana na niqabu, lakini baada ya Ramadhani tu vinavuliwa vile? Unafikiri hii inasababishwa na kitu gani kwa wazazi?
Asante sana. Hii inasababisha kwamba wazazi imani zao kuhusu dini ni ndogo, kwa sababu tuna ule Uislamu wa mazoea. Zanzibar sasa hivi pana Uislamu wa mazoea, huo ndio ukweli, kwa maana ya kwamba yani kukija mfano kama Ramadhani vile, kila mtu unamuona ukhti au shekhe, ehe, lakini ikiondoka tu zile tabia ambazo kwamba zinatakiwa ziendelezwe, kwa sababu Uislamu si dini ya msimu kwamba ikija Ramadhani ndio mtu awe shekhe au awe ukhti aachane na maovu yote. No, Uislamu kuanzia pale tu utakapokuwa balighi kujitambua mpaka kufikia kufa kwako, tayari lazima uache maovu na ufanye mema. Lakini sisi imani hatuna kwa Waislamu wa saizi, na ndio maana mtu anaangalia Ramadhani anajificha. Baada ya kujificha, kija sikukuu tu tayari yale mambo aliyokuwa anatakiwa asiyafanye yote anayafanya.
Kwanza ni kwamba wazazi imani zao ni pungufu kabisa, lakini pia hii inatokana na pia na wanaume katika nyumba, kwa sababu kwa nini mwanaume anatoka mtoto wako, kama mfano upo we mwanaume na kiongozi rijalu kawamuna ala nisai, kwa nini wewe anatoka mtoto wako wa kike kichwa wazi tayari, nywele katia dawa au nywele tayari kaeka katika mtindo anaotoka, lakini we husemi chochote, au unaambiwa labda na mke wako sikukuu, sawa, lakini sikukuu haimfanyi mtu afanye dhambi kwa sababu ya sikukuu. Sikukuu ndo inatutaka watu wajistiri kabisa kuliko siku nyingine yoyote ile, na ndio maana kama hadithi inasema mtu yote atakayefanya dhambi, atakaye hususan dhambi ya kuzini, sawa sawa na siku na aliyefanya dhambi katika siku aliyokutana na Mola wake. Lakini sasa wazazi wanakuwa ni imani zao za msimu, maana yake si yule mtu aliyekuwa direct imani yake iko moja kwa moja, yani ni imani ya matokeo. Ramadhani tayari siku hizi kuna hivi, tayari imani yake ndio inakuwa hivi. Ikipita lile jambo, Uislamu haupo saizi hapa, kwa maana mazingira kwamba sawa, Uislamu ni matendo ambayo kwamba yanafanywa, japokuwa wako watu ambao kwa tunajiita Uislamu, lakini imani zimepungua tayari na watu hawana utamaduni tayari na silka na mila za kidini, na ndio maana wanakuwa wanafanya jambo kwa msimu, lakini baadaye jambo hilo hilo wanakuwa wanaliachia muda ukipita. Kwa hivyo ni malezi, kiufupi malezi yamekosekana, hususan Zanzibar. Sisi malezi hapana. Zanzibar hii ya zamani sio ile ambayo kwamba ya sasa, sio ile kama ile ya zamani. Malezi yamekosekana,
Kwa malezi yamekosekana.
malezi yamekosekana, na ndio maana watu unawaona kama wanavyoishi kama unavyowaona, hususan kama siku za sikukuu, kwa sababu zamani sikukuu haikuanza leo wala juzi, lakini mbona zamani ilikuwa watu hatuwaoni wakiwa katika mazingira hayo, kwa sababu wale wazee wa zamani walikuwa tayari wana heshima zao vizuri. Mtoto kamvisha kanzu yake tayari, kampiga na shungi mwenyewe vizuri kabisa. Lakini katika mazingira sasa, mtoto ukimvisha hivyo utambua kumemvisha kizee, umemvisha kishamba. Kwa hiyo uzungu mwingi saizi ndio unaoharibu Uislamu, ule uzungu mwingi ndio unaoharibu Uislamu, hususan ikiwa mzazi wa kike hajielewi na mzazi wa kiume naye hujielewi, mambo yanafanywa ndani, wewe unabaki kuangalia tu. Kisa ukisema bibi atanuna, huo ni ujinga. Unatakiwa usimamie ukweli, hata kama mtu atanuna. Mitume wameuliwa, wametaka kuuliwa, mitume amepigwa kwa kusema ukweli. Kwa hivyo usiogope kununa kwa mtoto wako, mke wako kamvisha nguo sizo, mwambie bana nguo hizi sio hapo. Kuanzia tangu nguo zinashonwa kule, unatakiwa ujue mshono gani ambao kwamba ameshonewa mtoto wako. Inakuwaje usijue mzazi kama mzazi, mtoto wa kiume wewe una familia ndio kiongozi, inakuwaje hujui mambo hayo? Kwa hiyo kiufupi ni wazazi ambao kwamba kwa kweli uelewa wao ni mdogo sana, na hususan kuja ukifuatia mzazi huyo dini hata ile tembe ya dini hana. Ni mtu tu kazaliwa, anaitwa Asha, anaitwa Mwajuma, anaitwa Safia, anaitwa nani, anaitwa yani hana, anaitwa Muhammad, anaitwa nani, anaitwa Ali, hana kabisa. Sana inakuwa ndo ukifuatilia kwa undani kabisa, wale watu wengi waliokuwa hawajielewi kutokana na malezi na mambo mengine sana, inakuwa ni watu waliokuwa hakupata hata juzuu ya amma, inakuwa kama hivyo mtihani sana.
Okay, sasa kutokana na maelezo ambayo umetupa hapa na watazamaji kule maelezo ambayo wamesikia, nafikiri bila shaka wameelezwa kwamba kitu kikubwa wazazi wanatakiwa wawe karibu sana na watoto wao na wakanye watoto wao pindi tu wanapotoka katika mazingira ambayo si mazuri, ambayo si mazingira ya Kiislamu. Jambo jingine kwamba leo ni sikukuu ya pili. Je, wewe na familia yako una mpango wa kutoka kwenda katika viwanja vya sikukuu au mmeshatoka jana?
Nashukuru swala hilo. Mimi nilishatoka jana, kwa hiyo ni siku ya kwanza ambayo kwamba inaendelea katika sikukuu, lakini vile vile mazingira na harakati yakiniruhusu, na leo vile vile Mungu akinijalia nitatoka, kwa sababu hili ni furaha, lazima uchukue familia mwende mkafurahi pamoja.
Viwanja gani mzee unaenda leo?
Viwanja ambavyo kwamba ni vizuri, kwa sababu viwanja viko vingi, nafikiria ni viwanja vya Kariakoo, Kisonge ndio kiwanja ambacho kwamba watu wengi wanakipenda, lakini pia Forodhani sio kibaya. Mazali sikukuu zipo na viwanja viko tofauti tofauti, tutaendelea kwenu, tutakutana kutujaliwa.
Tutakutana mzee. Na unaendelea sikukuu yangu sasa.
Asante, usijali jua hilo.
Okay, la mwisho una lipi la kuambia wazazi ambao wanawacha watoto wao katika mazingira ambayo si mazuri, si mazingira ya Kiislamu, wanatembea uchi? Una lipi la kuwahusia wazazi?
Wazazi kwanza nawahusia, hususa wazazi wa kike, kwa sababu wazazi wa kike ndio wanaowashonea nguo watoto wa kike na ndio wanaowavisha na ndio wanaoenda kwa fundi wao wakasema kwamba mshono fulani ashonewe.
Kwanza wazazi wajitambue na wajifahamu. Yaani ukishaitwa mzazi tu maana yake ni mtu uliojifahamu, uliojielewa. Maana yake umebeba watu, kwa maana huku nyuma kuna watu wewe unawaongoza. Tunaelewana eh? Kwa sababu ulipokuwa wewe hujaolewa au hujaoa, wewe ulikuwa huitwi mzazi. Mzazi ni mtu ambaye tayari amezaa, lakini pia ana vitu huku nyuma anavyo tayari vinamfuata. Maana yake ana watoto ambao kwamba wanamfuata, ana watu nyuma ambao walistahiki watu hao waongozwe katika maadili mazuri. Kwa hiyo wazazi wawavishe watoto wao katika mazingira mazuri, na vile vile wawe waangalifu nani kafuatana naye, usije kuwa watoto wako unaachia mabarobaro wanaenda viwanjani, alafu wewe hujui wako muda gani watarudi, wako kiwanja gani, wewe unasema wameenda kiwanjani tu. Huu utakuwa ni uzembe na mzazi hujielewi na wala hujifahamu. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawekea na watoto wao, lakini vile vile wawavishe nguo za heshima, lakini pia wajue muda wa kurudi, kwa sababu unawezekana mzazi mmesema mtoto wako kaenda zake kiwanjani au kaenda katika kiwanja, kumbe kafichwa, kumbe anasingizia gari shida, gari shida, kumbe akakutana na barobaro huko kamficha. Ta baada ya kipindi kupita na kujasikia mwanao ana mimba, kumbe ni tu ni zile kipindi cha sikukuu, mzazi hukuwa makini. Na niwaambie katika hili wazazi, unapokuwa na watoto wa kike katika maisha unatakiwa be careful sana zaidi kuliko watoto wengine. Pamoja na hivyo, kwa sababu mazingira hasa kiukweli yanaonyesha kwamba mtoto wa kike anapoharibika inakuwa zile hasara na zile athari zinakuwa zinarudi katika familia zaidi kuliko yeye mwenyewe. Kwa mfano, mtoto wa kike akiachwa anarudi wapi? Anarudi nyumbani.
Anarudi nyumbani mtoto wa kike.
Akirudi nyumbani nani atakayemshughulikia? Ni ule ule mzazi, au pale kama itakuwa tayari ana kaka na nini, umeona mdogo wako anateseka, kwa ufupi vile. Lakini mtoto wa kiume mfano akimpa mtu ujauzito atafanya nini? Sio atamuoa? Hasara itakuwa kwake yeye, atahangaika yeye na familia. Umeelewa? Kwa hivyo huu ni baadhi tu ya mfano, lakini kiufupi natakiwa tuwe be careful kwa watoto wetu, hususan watoto wa kike na watoto wa kiume vile vile, nao tunatakiwa tu be careful nao ili kuweza kuleta maadili mazuri na kuweza kuleta mfumo mzuri wa maisha kama Waislamu, kwa sababu Uislamu una mfumo wake na utaratibu wake wa kuvaa. Sio tu kila mtu anavaa vile anavyopenda. Umefundisha wanawake wanavaa vipi na wanaume wanavaa vipi.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika channel yangu ya YouTube Bongo Media, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Kuna mengi yanakuja hapo, na usiache kufuatilia vipindi hivi, share link hii, weka comment yako chini hapo, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mambo yapate kwenda vizuri. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele next.